Nilikuwa najaribu kufikiria nizungumze maneno yapi hapa, lakini nianze na maneno yaliyo rahisi kwamba nawapongeza sana mliochaguliwa. Lakini niseme kiukweli kabisa, kazi ya kuteua na kutengua ni ngumu sana. Na kama kuna kazi ambayo huwa inanipa shida sana ya mtu unamteua halafu baadaye unamtengua, ni kazi ambayo ina machungu. Lakini saa nyingine inabidi mtu fanye. Mheshimiwa Makamu wa Rais amezungumza kuhusu Morogoro, na nimeshukuru aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro yuko hapa. Lakini ukweli bila unafiki, kama kuna mkoa ambao ulitusumbua sana katika kuongoza ni mkoa wa Morogoro. Mambo mengi yalikuwa hayaendi. Nisipolisema hili nitakuwa mnafiki, na mimi sitaki kuwa mnafiki. Ukienda kwenye halmashauri, matumizi ya fedha ni ovyo. Nilimtuma Mheshimiwa Jafo akatembelea halmashauri zile, yeye kama waziri wa TAMISEMI, akakuta mambo ya ovyo. Vituo vya afya tumepeleka fedha kule haviishi, lakini fedha zipo. Migogoro hiyo ya ardhi iko kila mahali. Kuna wawekezaji pale wa tumbaku nao wanataka kukimbia na kiwanda chao. Kila unapogusa ni ovyo. Tukaanza kutoa, kwa mfano wakurugenzi tukatengua, tulitengua wa Malinyi, tukafikiri tumetibu, hamna. Tukaenda wa halmashauri ya Morogoro vijijini, nafikiri ya wapi na Ulanga, huyu anakumbuka mahali vizuri. Yupo mkurugenzi ameshawahi kununua madawa ya mchwa ya milioni 66. Anajenga kituo cha afya, lakini madawa ya kuua mchwa kwenye eneo lile milioni 66, na akanunua ya milioni 1.8, na madawa yote hayakutumika, yakatumika robo tu. And he don't care. Aliyekuwa rasi wa pale nilimwambia chief secretary astaafu mapema. Yeye kazi yake ni kupanga walimu wa shule za sekondari na za msingi, anawatoa vijijini na kuwaleta mjini wanaozungumza naye vizuri. Sasa ukishajiuliza mkoa na una mkuu wa mkoa yuko pale, unajua automatically kwamba mkuu wa mkoa ameshindwa kuhimili mkoa wake. Ukishapewa mahali umeaminika kwa Watanzania wote, halafu hakuna kinachofanyika, walioko chini yako wanafanya mambo ya ovyo, maana yake wewe hutoshi. Ukishaona mkuu wa wilaya na mkurugenzi wanagombana na wanachogombania ni masilahi, mkuu wa mkoa hujawahi hata kukemea, hata kuchukua hatua, maana yake hutoshi. Na ndiyo maana kwa upendo mkubwa sana Dr. Kabwe mimi nampenda sana, ni doctor by profession, lakini kwenye uongozi wa mkoa ulimshinda. Kila mahali unazungumza, saa nyingine unazungumza kwa parables. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, shughulikia hili.
Nitashughulikia mzee. Na ndio maana nikasema hapana. Waziri mkuu ameenda kule ananiambia mzee, huku ni shida. Sasa nazungumza hili kwa mfano tu kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Haiwezekani watendaji wote walioko chini yako wana underperform na wewe uwe uko hapo juu ujisifu wewe ni mkuu wa mkoa. Haiwezekani. Haiwezekani ukawa waziri watu walioko chini yako hawaperform ukajiita wewe ni waziri. Ndio maana tukasema ngoja tubadilishe mkoa huu. Na nikasema ngoja nimpeleke huyu mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa CCM Arusha. Ninajua nampeleka mahali kwenye challenge, na huu ni mtego mkubwa kama alivyozungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu wafugaji kule anawajua ni watu gani. Inawezekana labda na yeye akawa mfugaji kule. Sasa nimempeleka huko huko akatatue matatizo ya wafugaji kulishia mifugo ya wakulima na wakulima kulima kwenye maeneo ya wafugaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, una challenge kubwa, kaa tu baba, lakini nataka ukaitatue. Lakini ukatatue pia migogoro katika halmashauri. Baadhi ya wakurugenzi katika mkoa mzima ule wa Morogoro huwa wanachangishana hela za kuja kuleta makao makuu, na ndiyo maana miradi haiendi. Unapeleka fedha bilioni 1.3 za kujenga hospitali ya wilaya, inakaa miezi 6 hata jengo halijaanza kujengwa. Tunawanyima haki wananchi maskini ambazo hizo ni kodi zao. Kwa hiyo ndio maana tumechukua hii hatua, ndio maana tunasema mtaona wote wateuliwa hawa, kila mmoja alikuwa mahali fulani, sio wapya, ni kama kushifti. Aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji ndugu Karobero Katu, sina uhakika kama wengi wanafahamu kwamba alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Kama wapo waliowahi kumsikia ni wachache, ninasema ukweli. Sijawahi kumsikia amekemea hata makandarasi. Sijawahi kusema amesimamisha hata kandarasi kule au wapi. Karobero alikuwepo tu pale anaroa vizuri, ametolea kwenye wizara. Nasema ukweli bila unafiki. Ni engineer by profession, ana masters, amesomea mpaka Uholanzi, lakini alishindwa kukemea pale. Ndio maana tukasema ngoja tumpeleke Morogoro. Morogoro amewahi kuwa engineer pale kabla hajapata promotion ya kupeleka Mwanza, baadaye Babati, baadaye akawa rasi Katavi. Tumemrudisha kwenye mkoa anaoujua. Akatumie profession yake, ni step nyingine ya kuifanya kwenda kuibadilisha Morogoro, kwa sababu alipokuwa engineer pale alifanya kazi nzuri. Alipokuwa mkurugenzi Mwanza alifanya kazi nzuri. Alipokuja Wizara ya Maji kama naibu wa maji hakuna. Ndio maana tumemchukua huyo Sanga, ni injinia wa maji kanda kule ya Ziwa, amefufua miradi yote ya maji. Kaa tu ulizeni hata watu wa kawaida. Katika Wizara ya Maji, mtu ambaye ameperform kwa wakurugenzi wote wa miradi ya maji ni huyu Sanga Mkinga huyu.
Ndio maana nikasema ngoja nimlete hapa kwenye Wizara ya Maji, aliyoyafanya kule kanda ya Ziwa akayafumue hapo. Sasa akija akilala tena pale, hapo ndipo atasangalila moja kwa moja mwisho. Unajua, lazima ndugu zangu tuambizane ukweli. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi za watu, ni watumishi wa watu, hasa watu maskini. Hatupeani kazi kwa kufurahiana, kwa sherehe. Huyu Zunda Katu amekuwa naibu katibu mkuu tangu enzi za Mzee Kikwete. Nafikiri ndio naibu katibu mkuu aliyekaa kwa muda mrefu. Amefanya kazi kidogo, baadaye tukampeleka Katavi, Sumbawanga, akawa rasi, akachapa kazi vizuri, tukampromoti, tukamleta TAMISEMI. TAMISEMI amesimamia ujenzi wa shule, amesimamia zile fedha bilioni 23 zinazotolewa kila mwezi, amezunguka kila mahali mpaka wakamchukia. Wametengeneza majungu we. Tukasema haya majungu sasa akayasimamie vizuri kwenye ofisi ya waziri mkuu, tumpromote awe katibu mkuu. Ndugu zangu, najitahidi kuzungumza bila unafiki. Kwa hiyo ndugu Possi Ali amejitahidi, amefanya kazi yake vizuri. Tukaona ngoja tumuongeze awe naibu katibu mkuu. Akapromoti na michezo kule ya ndugu zetu walemavu. Ndugu Marata, kama alivyozungumza Mheshimiwa Jaji Mkuu, ni mwanasheria mzuri sana. Amesaidia sana serikali kushinda kesi, na baadhi ya kesi ambazo aliziacha kule ameshinda, alipotoka tumeshindwa. Alisimamia kwa uadilifu mkubwa. Tumempeleka pale Wizara ya Kazi kama kamishna. Kila mmoja alikuwa analalamika kwamba hatupati vibali. Ukiona mtu analalamika mpaka wazungu, ujue huyu ndiye mwenyewe. Na ndiyo maana ninajiuliza sana, nitampataje kamishna mwingine wa kazi ambaye ni tafu kama huyu? Permit zilikuwa zinatolewa tu, lakini kuwa pia wakili mkuu wa serikali, Solicitor General Deputy, napo palikuwa tunahitaji mtu ambaye ana experience kubwa, ili kazi zingine hata zilizofunguliwa miaka 5 au anazijua. Kwenye ndege ilibidi ni mtume Afrika ya Kusini. Yeye ni kamishna wa kazi, lakini nikampeleka Afrika ya Kusini kwa sababu ile kesi anaijua, utapeli wote aliujua. Na wakati akiwa pale alipotaka kuifufua ile kesi alizuiliwa na mabosi wake. Inawezekana walipomuona Afrika ya Kusini wengine walishangaa kwa nini yuko huko. Na alienda na documentation na information zote zilizokuwepo za utapeli uliokuwa unafanywa. Mengine siwezi nikayazungumza sana kwa sababu ilibidi tufanye kazi kubwa.
Tukasema huyu arudi pale, kwa sababu walikuwa wanapelekwa vijana wadogo wadogo, hawana experience, wametoka wilayani kule, wanakwenda kusimamia kesi kubwa. Jaji mkuu anafahamu. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi ya kutengua na kuteua ni ngumu sana. Challenge ni nyingi katika kuongoza hii nchi. Juzi juzi nilikuwa kwenye ziara ya Dar es Salaam, nashukuru mkuu wa mkoa yuko hapa. Mambo ya ovyo yanafanyika. Nimeenda kwenye kiwanda cha machinjio, jengo la ghorofa moja linajengwa kwa bilioni 14. Na nimeenda pale nimekuta watu watatu sijui wanne. Huwezi ukaamini kama kuna viongozi katika mkoa huu. Baada ya kuzungumza pale siku moja kabla, baadaye nikaona kwenye TV meya anakwenda kumkabidhi contractor site. Ni mambo ya ajabu tu. Wewe waziri ukakabidhi site, meya ukakabidhi site ya ukandarasi, ni wapi na wapi? Lakini site hiyo inayokwenda kukabidhiwa kwa gharama ya bilioni 14, maswali ni mengi mno ya kujiuliza. Kandarasi mwenyewe ndiye aliyejenga soko la Mwanjelwa akashindwa, ana mradi mwingine tena haujakamilisha, amekwenda anapelekwa Coco Beach. Lakini kwa mujibu wa sheria ya mazingira, huwezi ukajenga vitu structure kubwa kwenye mita 60 kutoka kwenye bahari au kwenye ziwa. Lakini cha kushangaza zaidi, mradi mahali alipokabidhiwa kuna mradi mwingine wa Selander Bridge ambapo kuna barabara nne, kuna dual carriageway inatoka huku na ninyi mmeshaanza kuiona kutoka hospitali ya Aga Khan, itapita kwenye daraja inaenda mpaka Coco Beach na kibao kipo. Sasa unajiuliza, hii miradi yote ni ya serikali, huu mradi mkubwa ambao tumelipa bilioni 200 utapita wapi? Kwa nini wasinge synchronize hata hawa watu wawili wa wizara zinazohusika na kuweka demarcation? Ule mradi unahitaji mita 20. Je, zitapita wapi? Je, watajenga structure kweli ya mahoteli pale? Utakapokuwa unajenga, hawa kweli wachuuzi wa pale uwafukuze? Kwa sababu mradi wowote ambao ni very positive kwa watu ni lazima watafutie alternative. Kama unatengeneza barabara hapa, unatengeneza diversion, maana yake barabara huwezi ukaifunga. Ukiwa unatengeneza mradi ule, lazima uwapeleke mahali, unajenga huku, ukimaliza unawapeleka huku, wanarudi huku, wanakwenda wanaambiwa ondokeni hapa. Watasurvive namna gani? Na ni bilioni 14. Lakini mkuu wa mkoa yupo. Wakuu wa wilaya kwenye miradi hiyo ya Kinondoni wapo, wakurugenzi wapo. Na ndio maana ndugu zangu nazungumza kwamba unapopewa madaraka ni lazima uyabebe, uwe responsible kwa uchafu Utakaotokea. Nchi hii tumekabidhiwa sisi wote kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, hasa maskini. Inaumiza sana tunapopewa hayo madaraka, halafu tunajisahau, tunawasahau hata hawa watu wa Mungu maskini ambao wanahitaji msaada kwetu. Ninajua kuna watendaji wengi wanafanya kazi nzuri tu, wengi tu, lakini basi mabadiliko haya yawe yanatufundisha pia kwamba tuna wajibu wa kusimamia majukumu yetu. Coco Beach pale huwezi ukajenga kwa bilioni 14, wakati kinachotakiwa pale ni kutengeneza vijia, unaweka vinani vya kukalia ili watu wao wanakwenda pale, wanaotaka beach wanakaa pale, wengine wanatafuta uchumba huko huko, wengine wanakwenda kuogelea, full stop. Unajenga restructure la nini? Why 14 billion? Why? Nendeni kwenye bichi zingine, hata kule Cape Town, ya Durban, mnaweza mkaziona zewe zilivyo. Zinatengenezwa barabara tu kizuri, tu miti greenish na vieneo vidogo vidogo vimatundubari tundubari na nini. Simple like that. Pawe na cleanness. Lakini sasa utajengea wapi? Kwa hiyo maana yake huyu akimaliza kujenga na hili barabara nalo linakuja linajengwa, linabomoa tena. Hizo hela za walipa kodi tunazifanizia, tutazijibuje? Nimeona haya ndugu zangu niyazungumze kwa sababu mengine yanatia uchungu. Kwa hiyo I hope ninyi mlioteuliwa mkafanye kazi zenu vizuri, mkasimamie maeneo yenu vizuri. Nilisahau kuwatambulisha DJS mpya. Hebu simama Bwana Athumani Diwani. Mufti ni mtu wa Tanga kwenu huko. Kwa hiyo ukiona mahali popote nafanya mabadiliko, maana yake kuna mahali nimeshindwa kuvumilia. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tukafanye kazi. Hizi kazi ni za watu. Kwa Solicitor General nafahamu DPP yuko hapa na waziri wa sheria na naibu waziri na kadhalika. Mimi naumia sana na hili nataka niliseme kwa wazi, kuona watu wako mahabusu au watu wamefungwa. Ni bahati mbaya kwa sababu sheria zipo, lakini mtu anapowekwa mahabusu saa nyingine anakaa miaka mitatu, miaka minne, inaumiza sana. Nilishawahi kusema kwamba nisingependa kuongoza watu wakiwa wanatoa machozi. Ni bahati mbaya, saa nyingine si uwezo wangu, lakini kama huo uwezo ningekuwa nimeupata na Mungu akanisaidia, ikatokea siku moja hakuna mfungwa, hakuna mahabusu, hakuna nani, ningefurahi kweli, ili kusudi hawa maaskari magereza na kamishna akafanye kazi nyingine. Juzi kaniandikia barua, anaomba niajiri maaskari magereza wengine. Ulisema wangapi? 8,800? 800 anaomba maaskari magereza, wala sikumjibu. Kwa hiyo yeye anataka niongeze wafungwa kule kusudi, na ukweli sikupi kuajiri hao, siwezi.
Huwezi mtu ukawa unafikiria kuongeza tu watu ili kusudi wafungwe. Mimi nataka wafungwe wapungue, ili hawa wafungwa na mahabusu tuje tushiriki nao katika kazi ya maendeleo ya kuijenga Tanzania yetu. Sasa kwa sababu DPP huko hapa na umekuwa ukifanya kazi nzuri, mimi nikuombe pamoja na Solicitor General na wengine mnaohusika na sheria, wapo watu wamekaa ndani kwa kesi za uhujumu uchumi, wengine wana miaka 3 na kadhalika. Ninawahurumia sana kama ambavyo nawahurumia wengine, lakini inawezekana wapo watu waliokaa ndani ambao wako tayari kuomba msamaha kwamba mimi nilichukua hizi hela milioni 2000 nikawadhulumu hawa wakina mama kwa ajili ya madawa yao, nikadhulumu kwa ajili ya elimu, nikadhulumu pesa hizi kwa ajili ya kujengea barabara, kununua ndege, kusomesha watoto bure. Ninakiri na niko tayari kuzirudisha, kwamba ninakiri hii kwamba nilidhulumu katika kulipa kodi, nikafoji, sikulipia kodi kitu hiki, wao wanajua na katika dhamira yao. Sasa kama wapo watu wa namna hiyo, nisije nikahesabika nimeingilia mahakama. Ninashauri kwa DPP mkawasikilize angalau katika kipindi cha siku 7. Leo ni juma ngapi? Jumapili. Tena leo siku ya Mungu, Jumapili. Kuanzia Jumatatu kesho hadi siku ya Jumamosi ya wiki inayokuja, kama wapo watu wa namna hiyo ambao wako mahabusu kwa sababu ya kesi za uhujumu uchumi ambazo hazitawafanya watoke mapema kwa mujibu wa sheria yetu, lakini wako radhi kurudisha zile fedha na kutubu kwamba hawatarudia, mimi ningeshauri watu wa namna hiyo, kama sheria inaruhusu, DPP wakatoke humo ndani, ukatengeneze mazingira ya wao kurudisha hizo hela walizozichukua kwa ajili ya watumishi hawa wananchi wanyonge. Ninajua wanateseka, wapo watu kule wanateseka, unawaona wanavyopelekwa mahakamani, wengine wamekonda kweli, inatia huruma, inaumiza. Lakini inawezekana wapo wale ambao wangependa kuomba msamaha, waje kwako wewe DPP, wasimamie hilo, mpange utaratibu wa kurudisha hizo fedha, warudishe ili waje washiriki katika kuijenga nchi yetu kwa pamoja. Unamkuta mwingine alishindwa kulipa kodi akafoji, anadaiwa labda bilioni 2, si aje aombe msamaha, sitafoji tena, alipe hizo fedha, halafu aje ashiriki kama na kiwanda, aendelee kuendesha kiwanda. Wapo wengine walikuwa na fedha za kutakatisha, atubu kwamba sitatakatisha tena, kutakata kwangu hapana, nitakuwa natakata katika kufanya biashara ya kweli, kwamba dhambi ya kutakata nimeiacha. Aje atoke kule alipe hiyo faini, hiyo hela ambayo anadaiwa.
Mimi ninafikiri kama kwa mujibu wa sheria, na ninyi wanasheria, na mimi naruhusiwa kutoa mapendekezo. Haya ni mapendekezo, sijaingilia mahakama, kwa sababu watu wa mahakama saa nyingine wanapenda watu kuwasurubu kwenye mahakama. Lakini mimi haya kama kiongozi ninapendekeza hivyo, ningefurahi hivyo. Nimekuwa nikisikia watu wanashikwa na dhahabu, anakwenda anatubu, dhahabu inataifishwa, anaendelea anakwenda kuchimba nyingine. Nimesikia kwenye mahakama. Sasa katika hizi zingine nacho mtu anaweza akatubu akarudisha hiyo hela aliyoitakatisha, akarudisha hiyo hela ili tukaitumie kwa maendeleo ya wananchi maskini, ikasaidia watoto, ikalipie karo za watoto, ikajenge mahospitali, ikanunulie madawa ya watu wetu maskini na kadhalika, na yeye ajikomiti kwamba hatarudia. Lakini wasipofanya hivyo ndani ya siku 7, ninyi muendelee kuwabana kisawasawa, hata kama kesi itachukua miaka 20. Lakini nilifikiri mimi kama kiongozi nina wajibu wa kusamehe ili tulijenge taifa letu kwa pamoja. Wapo watu wanateseka, nafahamu, na mimi nisingependa dhamira yangu na Mheshimiwa Makamu wa Rais na viongozi wote, hakuna anayependa kuona watu wanateseka, na mimi nisingependa kuona Watanzania wanateseka, na hasa wale ambao wako radhi kutubu na kujutia makosa yao. Sisi wote ni wadhambi. Ndugu zangu viongozi, nisingependa kuchukua muda huu. Nawashukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, na kushukuru Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, nawashukuru mlioteuliwa. Nimeteua pia mabalozi kwenye nchi mbalimbali. Tunasubiri proper documentation kutoka kwenye nchi hizo, baadaye nao tutawaapisha kwa ajili ya kufanya kazi. Niwaombe ndugu zangu, tuendelee kujitahidi sana kutimiza wajibu wetu katika maeneo yetu. Nimesema kwa dhati, viongozi wengi ndani ya serikali wanafanya kazi zao vizuri sana na ninawapongeza sana. Msikate tamaa wala msiwe na hofu, kwa sababu saa nyingine imeanza kuwa na hofu kwamba leo nani atatenguliwa. Mimi sitengui, ila mpaka ujitengue mwenyewe. Chapeni kazi, msiwe na wasiwasi, msitishane. Ukiona mpaka tunatengua, maana yake tumeshindwa kuvumilia. Ujue yani imeshindikana, tumevumilia we, imeshindikana. Unajikaza hivi, hamna, una send message kidogo, haiwezekani. Kule Ulanga palikuwa na machimbo kule ya ajabu ajabu tu, mpaka baadhi ya viongozi walikuwa wanahusika. Nikamtuma waziri wa madini, nenda ukayafunge. Ni kwa sababu watu tunashindwa kusimamia maeneo yetu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mlioteuliwa, kafanyeni kazi maeneo yenu mkayajue, kila eneo lina challenge zake, lakini nina uhakika mtakwenda kuyafanya. Msiwe waoga, lakini mkajitahidi kwa nguvu zote kutatua matatizo ya wananchi, hasa wananchi wanyonge. Waheshimiwa viongozi wa dini, muendelee kutuombea, msichoke, msichoke. Taifa letu ni taifa linalokwenda mbele, lakini kwenda mbele lazima pawe na challenge nyingi. Lazima pawepo na watu ambao watajitahidi kwa mbinu zote kukwamisha. Nchi hii inakwenda mbele mno.
Hata mimi nashangaa. Juzi tuliona ndege zimepungua, tunahitaji ndege nyingine. Nikauliza hela tunazo? Naambiwa zipo. Hata ungetaka kununua ndege 4 5 zipo. Nikasema basi mkasaini ndege 2, zipo. Sasa hivi tunataka tutangaze uwanja wa mpira wa Dodoma, kwa sababu tuliahidiwa hela zimechelewa chelewa. Huwezi ukasubiri ahadi tu kwa miaka 2. Nikauliza hela zipo? Naambiwa zipo. Na kweli hela zipo. Mradi wowote ambao tungetaka kuufanya sasa hivi tunaufanya, ila ni lazima sasa twende kwenye priority kwamba tunapeleka wapi, tunaacha wapi. Na ndio maana tunajitahidi sana kufanya ile miradi ambayo itastimulate uchumi wa nchi yetu. Ukijenga vituo vya afya 332, maana yake unajua watu wako watakuwa wana afya njema, kwa hiyo watafanya kazi sana na watalipa kodi. Tunajitahidi, barabara tunazijenga, reli tunajenga, hivi vyote tunatumia kwa nguvu zetu. Na mimi nawapongeza sana Watanzania kwa kuendelea kulipa kodi. Na haya yote yamefanikiwa kutokana na juhudi za ninyi viongozi wetu wote, lakini pamoja na wananchi kuelewa, lakini pia kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kusimamia amani, na kwa viongozi wetu wa dini kuendelea kuliombea taifa na kuliweka mikononi mwa Mungu. Ndugu zangu, nasema tena nawashukuru sana, asanteni sana, lakini narudia kusema kazi ya kutengua na kuteua ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Nakumbuka siku moja, Chief Secretary atakumbuka, kwa tunahangaika namna ya kutengua na kuteua, nikawa nimemuita, namsema hapa hapa, tukakaa tukiwa wawili. Baadaye nikamwambia mimi kichwa kinaniuma, naomba nikalale kwanza. Nikaenda nikalala. Naye nilivyorudi nikamkuta naye amerudi ofisini, inawezekana yeye alienda kulala. Unajua kazi za watu ni ngumu, huwezi ukajua na mapepo kiasi gani. Au ana malaika kiasi gani. Ndio maana nawaambia kazi ya kutengua na kuteua ni ngumu. Kwa hiyo muendelee kutuombea, lakini niwaombe sana viongozi, sana viongozi wenzangu, hebu tujitahidi kuyatatua matatizo yetu kabla ya viongozi wengine kufika kuyaona matatizo yetu. Kweli palihitajika waziri mkuu ndiye akayajue matatizo ya mkoa wa Morogoro? Kweli akaijue hiyo milango ambayo imewekwa haifunguki? Waziri mkuu atoke Dar es Salaam? Waziri mkuu atatembelea mikoa mingapi? Je, mkuu wa mkoa wa pale hakuona? Lasi hakuona? DC hakuona? Hata wale wanaoripoti tu. Yaani kiukweli tulitakiwa ule mkoa wa Morogoro tuutolee demo, kufukuza kuanzia mkuu wa mkoa mpaka mtendaji wa kijiji huku. Unaanza na fresh, ndio lesson ingeingia vizuri. Tena unawafukuza siku hii moja, unawataja majina, mkuu wa mkoa wa wapi, lasi, DC wa wilaya hii, dasi, katibu tarafa, Mtendaji wote unawafagia, alafu wanaondoka salama. Alafu siku hiyo hiyo unakuwa na replacement nyingine ya kuweka pale. Kwa sababu ni aibu makosa yako mpaka aje mkuu wa mkoa, makamu wa rais ndiye aje akueleze na wewe uko pale. Kwa hiyo rasi wa Morogoro kafanye kazi. Rasi wa Mtwara kafanye kazi. Rasi wa Kilimanjaro ukafanye kazi, kwa sababu Wizara ya Afya hukuperform vizuri. Ndio maana tumempromote aliyekuwa kamishna wa bajeti ashike nafasi yako. Jamani, mimi sitaki kuficha, sitaki unafiki. Nikiwa mnafiki nitafanya dhambi. Nawapa hapa hapa ili na mke wako akakwambie nyumbani kwamba mme wangu kazana. Kumbe uvivu nilifikiri huko nao hapa tu, kumbe hata na huko. Jamani, nawashukuru sana, asanteni sana.